Naam, uhali gani? Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga Sports Club hii leo wamepasha misuli joto kwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida United na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0, mchezo ambao umechezwa kunako uwanja wa Liti mkoani Singida. Nyota mpya wa Yanga amecheza mchezo wake wa kwanza, Saidi Ntibazonkiza ameibuka shujaa katika mchezo huo baada ya kufunga mabao mawili kati ya matatu walioyapata hii leo. Baada ya mchezo huo kumalizika, Ntibazonkiza yeye amesema amekuja Tanzania kufanya kazi na anaamini atafanya vizuri akiwa na Yanga. Lakini kwa upande wa Singida United wenyewe wametupia lawama uongozi wa timu hiyo kwa kuwa mbali na kikosi.
Yeah, na nimefurahi sana kuona cha kwanza important ni kupata ushindi, alafu kingine kwa tumemaliza mechi bila majeruhi, so it's a positive way.
Kuja kuchezea Yanga katika msimu hii ambao umesaini kuna maanisha nini kwako?
Of course na Yanga ni timu ambayo imenisogelea na nimeona kama wana positive way ya kuonyesha kama wanataka ku build team. Nikasema why, kwa nini acha mimi nijaribu kuja nijiunge na wenzangu kwenye timu kama hii. And nitajitahidi inshallah kuongezea ile experience ambayo ninayo ili niongezee na ile ambayo ina wachezaji wengine ili tuone kama tunaweza tukafanikiwa kufanya mazuri zaidi.
Umekuwa na performance nzuri sana hasa katika timu ya taifa ya Burundi, umefunga kadhaa. Unaangalia wapi ukiwa na klabu yako mpya ya Yanga?
Yeah, kama nilivyosema it's always positive kama unafanya kitu ambacho watu wana appreciate, especially unajua kama national team nadhani unajua, na kama hivi nimekuja Yanga ndio mechi yangu ya kwanza. I hope baadaye inshallah nitafanya vizuri zaidi.
Timu kama timu ina mambo mengi, tuongee ukweli. Pia sisi kama sisi tunaishi mazingira ambayo yani hayataki kabisa kuishi mchezaji, tunajikaza sana kwa sababu bado tuna fight. Yani ndio hivyo, yani tuna mengi sana kwa timu yetu.
Mazingira kama yapi? Labda unaweza kusaidiwa.
Mazingira tunayopitia sisi yani ni yale ya kutengwa sana. Yani tunatengwa sana ndio maana viongozi wetu wote wako mbali na sisi.
Nani anawatenga?
Tuongee tu ukweli, wako mbali na sisi kabisa. Yani right kama sisi tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri sana. Yaani kila mtu anavyotuona sisi kila sehemu tunapofika tunacheza vizuri mpira, wanasema mnakosea wapi? Ndio kama hivyo wanasema viongozi wanatutenga sana. Yaani right kama viongozi wangekuwa karibu na sisi, mpira sisi tungecheza mzuri. Unaona mpira watu wanavyocheza. Sio timu ya kufungwa si tano si ngapi, hapana.
Kikosi cha Simba baada ya kupata ushindi ugenini katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City, kesho atakuwa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa wakikaribisha KMC katika mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Simba wanakutana na KMC ambayo ilipoteza mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar. Na katika mchezo wa kesho Simba wamepanga kuingia kwa tahadhari kubwa kwa kuwa KMC ni moja ya timu nzuri ama timu ambazo zinafanya vyema msimu huu wa ligi. Simba ambao wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi wamedhamiria kushinda kila mchezo ulio mbele yao ili kuendeleza mbio za kutetea ubingwa wa ligi. Lakini kwa mashabiki wa Simba mkoani Rukwa wenyewe wametamba kuendelea kupata matokeo chanya kwenye mchezo wao wa ligi, kwa maana huu ambao wanacheza kesho dhidi ya KMC, lengo likiwa ni kumfukuzia mtani wao Yanga kileleni.
Nasema kesho lazima tushinde, so ombi ni lazima tushinde. Jamani, Simba nguvu moja! Simba nguvu moja! KMC ni wakuja, sisi ndo wazee wa mjini, tunaua show. Nguvu moja!
Simba!
Nguvu moja!
Simba!
Nguvu moja!
Sisi ushindi wetu ni kwamba tunao muda mwingi, hatuna papara, kwa sababu hata kikosi chetu sisi wenyewe kipo imara.
Aswa.
Sisi tuna kila sababu za kushinda kesho kwa sababu KMC sio timu ngeni kwetu, ni wale wadogo zetu, kwa sababu sisi tumewalea
kabisa. Asubuhi mapema tunawapiga, tunawakaisha KMC, hawana cha kufanya kwetu. Sisi ndio Simba. Simba Simba
nguvu moja! nguvu moja!
Kesho KMC lazima tuwapige, maana tuna vikosi vizuri, wakiingia Chama, Boko ndani, lazima tuwapige, na tumejipanga vizuri na ushindi ni wetu wana Simba. Msijali, tuko pamoja.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC wameendelea na maandalizi kabambe kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga. Huku kocha mkuu Mbwana Makata akisema morali ya wachezaji wake iko juu kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi kunako mchezo huo. Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma anakuja na taarifa zaidi.
Dodoma Jiji wanakwenda kukabiliana na Yanga baada ya kushinda katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Gwambina, matokeo ambayo yamewasaidia kukwea juu kwenye msimamo wa ligi kuu.
Wakitambua ugumu wa mchezo wenyewe, kocha Makata ameendelea kuwajengea stamina wachezaji wake kwa kuwapa mazoezi ya gym na anaeleza namna wanavyokwenda kukabili mchezo huo.
Tumewajenga wachezaji wetu na tumeweza kurekebisha makosa, nini mechi za away za kuweza kufanya, kwa sababu ukiangalia mechi za away tunatengeneza nafasi na tunashindwa kuzitumia, mwisho wa siku tunapoteza. Kwa hiyo tumewajenga nafasi zote tunazopata tuweze kuzitumia na kujilinda vizuri ili tuweze kushinda mechi za away. Na morali iko kubwa, cha msingi tungoje siku ifike watu waweze kupambana kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi tatu muhimu kwenye timu bora.
Kocha Makata anabainisha watakwenda kwenye mchezo wao utakaopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakiwa kamili, kwani wachezaji waliokuwa majeruhi wameanza mazoezi.
Hali ya kikosi iko vizuri, kulikuwa na Mcha Hamisi Viali ambaye aliumia kwenye mechi iliyopita na Ngwabina, lakini leo ameweza kuanza mazoezi, jana alikosa sesheni moja. Kwa hiyo wengi wako kwenye wamerecover vizuri na kikosi kiko na ari kubwa kama unavyokiona, na tuna imani kazi itafanyika.
Dodoma Jiji wakiwa na alama zao 19 wanashika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu, wakati wapinzani wao wananchi Yanga wenyewe ndio vinara wa ligi kuu wakiwa na alama zao 37. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Biashara United Mara imeanza mazoezi mepesi katika uwanja wa shule ya seminari Makoko, manispaa ya Musoma mkoani Mara, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wa Disemba 18 watakaocheza dhidi ya Mbeya City.
Baada ya michezo miwili ya ugenini dhidi ya timu ya Namungo kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi pamoja na timu ya JKT kule Dodoma, timu ya Biashara United Mara imerejea katika mkoa wake wa Mara na tayari kwa sasa ipo katika maandalizi dhidi ya mchezo wa Mbeya City utakaochezwa Desemba 18.
Tumetoka ugenini tumepata pointi moja. Nasema mbaya, rekodi mbaya hiyo, maana ukiangalia katika saizi ligi ilivyosimama kupata pointi moja katika mechi mbili ugenini si nzuri, lakini nasema bado tuna kazi, preparation already inaanza saizi. Tumeanza mazoezi mepesi leo kuangalia vijana wako katika hali gani, kujipanga katika mechi zetu mbili zinazokuja nyumbani kati ya Mbeya City ya kwanza, alafu ya pili najua tutakuwa tunacheza na ndugu zetu wa Prison.
Uzuri wa ligi saizi imekuwa kidogo ngumu, kila mtu akicheza kwao anataka pointi. Kwa sio mbaya, tumeenda ugenini mechi mbili pointi moja. Sisi tunajiandaa kwenda kupata pointi pia, tunaenda kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani kama tunavyotumiaga.
Katika mechi ijayo nadhani ni sisi wachezaji kujitahidi kuhakikisha tunapambana, tunarudisha imani kwa mashabiki, lakini pia nadhani mwalimu atakuwa shajua kwamba tatizo ni nini, tunakwama wapi, na atakuja na mbinu mpya ambayo itatusaidia kupata ushindi dhidi ya Mbeya City.
Timu ya Biashara United Mara ina michezo miwili katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 watakuwa wanacheza na timu ya Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya. Lakini baada ya mchezo huo tarehe 22 ya mwezi wa 12 watakuwa wanacheza na Tanzania Prison pia kutoka huko mkoani Mbeya. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga mkoani Mbeya wameelezea kuridhishwa na mwenendo wa kikosi chao na kuiombea kila laheri kwa maana dua zote ili ichukue ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu. Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Nimezungumza na mwenyekiti wa Yanga mkoa wa Mbeya, Green Mahinya, muda mfupi mara baada ya ufunguzi wa tawi la Yanga Itewe jijini Mbeya. Kwanza nilitaka kufahamu kwa nini wanaamini kwamba wataibuka mabingwa msimu huu.
Mmeona nyewe wenyewe, moja, Yanga tangia imeanza mechi haijafungwa, sana sana imetoa draw na kushinda. Lakini la pili ndio tunaoongoza ligi. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha vielelezo vya kwanza kwamba mwaka huu Yanga wamepania kuchukua ubingwa.
Kama ilivyo utani wa timu hizi ndani ya uwanja, nje ya uwanja pia tambo hizi zinaendelea. Kinachowafanya kujiamini ni mipango madhubuti ya mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla.
Mwenendo wa timu yetu mwenendo mzuri sana, naiombea iendelee kutufurahisha na si washabiki tuendelee kufurahi. Nifurahisha sana wachezaji wangu wote, japo majina wengine siwafahamu, wengine nawafahamu.
Yanga tunajivunia sana umri wa wachezaji wetu ambao tunao. Nafikiri mechi ya kwanza ilidhihirisha Onyango amezidiwa kila namna, akaona bora lawama kuliko fezea. Huyu kijana siende kuniadhi akafunga goli Akawa ameshindwa mbio, kaamua kumkamata.
Ukimwangalia yule TK Master, labda Simba waingie na pikipiki aina ya boxer uwanjani kumkamata. Spidi zake ni za ajabu, uwezo wake ni mkubwa. Lakini usimwache Yakuba aina ya beki kama Onyango, labda angeruhusu Simba wawe 16 sisi tuwe 11.
Kwa sasa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wamejikita kwenye ufunguzi wa matawi mapya, lengo likiwa ni kusaka wanachama wengi zaidi ili kuiongezea hamasa timu hiyo. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mkutano mkuu wa mwaka wa Bodi ya Ligi Tanzania umefanyika leo hapa Dar es Salaam, huku mambo mbalimbali yakijadiliwa ikiwemo swala la leseni kwa klabu pamoja na kupitisha bajeti ya fedha ya mwaka 2021.
Kikao kimeazimia kwa kauli moja, ni wakati sasa mwafaka wa kuiendea club licensing utekelezaji wake kwa 100%, na kama tunavyojua kwamba kwenye club licensing kuna vipengele vitano. Hicho kipengele kimoja cha miundombinu ambacho tuliweza kukivalia njuga na tunashukuru muonekano sasa hivi sisi sote ni mashuhuda, at least mechi za ligi kuu mnaweza mkaziona zinachezwa katika viwanja ambavyo kila mmoja alikuwa anatamani viweze kutumika na viweze kuwa katika hayo mazingira. Kwa hiyo sasa tunaendelea na utekelezaji huo, tunaenda kwenye eneo hilo la vijana kama ambavyo mwenyekiti hapa amelizungumza kwamba at least timu ziwe na mpango huo mkakati katika hilo eneo la vijana, lakini pia timu ziweze kuwa na timu za vijana za marika tofauti tofauti yasiyopungua matatu, lakini pia kuweza kuliendea kwa upana na marefu yake eneo la utawala kama ambavyo kanuni ya leseni za vilabu inavyozungumza, inahitaji kila klabu iweze kuajiri watu ambao ni wazoefu, watu ambao wamebobea katika nyanja mbalimbali za uongozi.
Ni Almas Kasongo huyo, afisa mtendaji mkuu wa TPLB. Nami ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, na kwa wakati huu basi tujitie chomboni na kuelekea kule visiwani Zanzibar, ambapo Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imetangaza kamati ya michuano Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa mwaka 2021-2022 ambayo itakuwa na wajumbe 16. Akitangaza kamati hiyo, katibu mkuu wa wizara hiyo Omar Hassan King amesema michuano inatarajia kuanza mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka 2021 na itashirikisha timu 9, kati ya hizo 5 kutoka Tanzania bara na 4 kutoka visiwani Zanzibar. Timu hizo ni Mlandege, Malindi, Jamhuri na Chipukizi za Zanzibar, wakati za kutokea Tanzania bara ni Simba, Yanga, Azam, Mtibwa Sugar pamoja na Namungo.
Kamati hii itaongozwa na mwenyekiti ndugu Hamis Abdalla Saidi, yeye atakuwa ni mwenyekiti wa kamati hii ya Mapinduzi Cup. Bi Ayman Due atakuwa ni katibu wa kamati ya Mapinduzi Cup. Ndugu Suleiman Pandu Kweleza, yeye ni katibu mtendaji wa Baraza Taifa la Michezo Zanzibar, atakuwa ni naibu katibu wa kamati ya Mapinduzi Cup. Wajumbe wengine ni ndugu Hamis Musa Omar ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Fedha, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Pia katibu mkuu Dr. Hassan Abbas wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo Tanzania Bara wa Serikali ya Muungano. Pia mjumbe mwingine ni ndugu Isa Mlingoti ambaye ni mratibu wa shughuli za serikali za SMZ kwa upande wa Tanzania Bara.
Bondia Twaha Ramadhan maarufu kama Twaha Kiduku amefariki leo katika hospitali ya mkoa wa Morogoro alipokuwa amelazwa tangu jana kufuatia kuzidiwa na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Mazishi yanatarajiwa kufanyika kesho mchana nyumbani kwao. Rukia Ndege ni shangazi wa Twaha Kiduku na ni msemaji wa familia. Hapa anaelezea hali ilivyokuwa pamoja na mipango ya mazishi.
Tumepatwa na msiba wa babake mzazi na Twaha Kiduku ambaye amefariki leo alfajiri. Aliumwa kuanzia juzi kiasi kwamba hali yake ikawa sio nzuri, na jana tukampeleka hospitali akalazwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amefariki leo alfajiri, na tuko katika taratibu za mazishi.
Inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitupa uzima, tutamstiri ndugu yetu kesho Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020 hapo saa 7 mchana, na msiba huko nyumbani kwetu hapa maeneo ya Masika kama Faya, ndio nyumbani kwao na marehemu Kasim Twaha Rubaha, babake mzazi na Twaha Kiduku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tunaomba Watanzania wote kwa jumla, wakazi wa mkoa wa Morogoro, watu wa Dar es Salaam wajitokeze kuja kwenda kumzika babake Twaha Kiduku, hususan familia ya ngumi na michezo yote, karate, mpira wa miguu, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu Twaha Kiduku ni kijana wetu na yeye amepatwa msiba mkubwa. Sisi kama walimu tushamjenga kisaikolojia, tumempa yani utulivu na amani ili awe na subira.
Nasi Azam TV tunaungana na familia nzima ya michezo kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki, lakini pia Twaha Kiduku mwenyewe kwa kuondokewa na baba yake mzazi. Lakini usisahau Disemba 26 mwaka huu ni usiku wa mabingwa na kuelekea pambano la mabingwa wa ngumi hapa nchini ambalo linakutanisha mabondia kutoka Malawi na Kongo, Desemba hiyo 26 Next Door Arena. Baadhi ya mashabiki wa ngumi huko Tabora wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na pambano hilo.
Waongeze bidii na wajue kwamba kuna watu wako nyuma yao wanawatazama kwa ajili ya kupeperusha bendera ya taifa. Wasituangusha, na mimi naamini kabisa wale wa Malawi wanakwenda kukaa na yule Mkongo anakwenda kukaa. Hasa nataka nimwambie mdogo wangu Twaha Kiduku, taifa linamwangalia kwa sababu amekuwa ni bondia ambaye anatazama baada ya Bwana Hassan Mwakinyo, yeye ndo amekuwa mtu ambaye watu tunamwangalia sana, na ajue kabisa kwamba sisi tuko pamoja na yeye na tunamuombea heri.
Challenge atakayoipata Bwana Twaha Kiduku kwa bondia anayepigana naye kutoka Kongo ni challenge kubwa sana. Hivyo basi sisi wa Tanzania tuko nyuma yake, tunamwomba afanye mazoezi kwa hadi afanye mazoezi. Kuna milima kule sijui ya Udzungwa, sijui milima ya wapi wapi Morogoro, aipande sana ile milima. Apambane sana, afanye mazoezi kwa bidii.
Ukimtoa Mwakinyo, nafikiri anayefuata kwa Tanzania ni Twaha Kiduku, kwa sababu mpambanaji, anajua kupigana vizuri na tutawasapoti kwa ujumla, kwa sababu ni watu ambao wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Tutakuwa nao pamoja bega kwa bega na tunawaombea kila la heri, wafanye vizuri zaidi.
Waendesha baiskeli 30 wanataraji kwenda mkoani Kilimanjaro kwa baiskeli ambapo watatumia siku 3 kufika mkoani humo, huku lengo la safari hiyo ikiwa ni kuhamasisha utalii wa ndani pamoja na watu kupenda mchezo wa baiskeli. Kiongozi wa msafara huo anaelezea namna ambavyo safari itakavyokuwa pamoja na vituo watakavyopumzika wakiwa safarini.
Msafara huu unaandaliwa kwa kushirikiana na Chama cha Baiskeli cha Tanzania pamoja na klabu ya Twende Butiama. Lengo la msafara wetu ni kushiriki katika mazoezi, kwa maana ya kwamba kujiweka sawa katika kimazoezi, lakini vile vile ni moja ya kuhamasisha utalii wa ndani, kwa maana ya kwamba kama tunavyofahamu mwisho wa mwaka Watanzania wengi huwa wanapenda kwenda maeneo mbalimbali kushiriki na familia zao. Kwa hiyo mwaka huu tunahamasisha hasa wale wanaoenda kanda ya kaskazini kutumia baiskeli, japokuwa kuna wengine wanatumia magari, wengine treni, wengine ndege, lakini sisi tutatumia baiskeli. Kwa hiyo tunawakaribisha ili waweze kushiriki nasi kwenye huu msafara. Mpaka sasa msafara wetu una washiriki wasiopungua 35 ambao wapo katika umri tofauti. Kuna vijana, kuna wazee ambao wote tutashiriki katika huu msafara. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tuna washiriki vile vile kutoka Zanzibar ambao nao watajumuika nasi katika msafara huu. Lengo lingine la msafara huu ni kuhamasisha mchezo wa baiskeli. Mchezo wa baiskeli ni moja ya michezo ambayo haijapata mwamko kwa Watanzania. Kwa hiyo lengo la kufanya matembezi haya ni kuhamasisha watu waweze kuipenda baiskeli na kuweza kuitumia baiskeli kama chombo cha usafiri, lakini vile vile kama mchezo.
Ni Gabriel Landa huyo mkuu wa msafara. Kwa nukta hiyo ni kushukuru kwa kuungana nasi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdalla Chikangu, takia usiku mwema.